Itatokea mathalan mtu anakunywa pombe lakini ni muwahhid, anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuqimu as-sala, na anasimamisha sala. Usimcheke kwa dhambi yake hii ya kunywa pombe au ya kuvuta bangi, muombee hidayah kwa Allah subhanahu wa ta'ala, auongoze moyo wake aache dhambi hii, kwa sababu unaweza ukamcheka mtu kwa dhambi ambayo unaona kwamba kwako wewe katika akili yako ni kubwa sana, pengine unayoifanya wewe ni kubwa zaidi kuliko yake. Kwani billahi alaikum, mtu kuwa ni namama anayekwenda kufitinisha baina ya watu kwa namima, anachukua maneno ya huku anayapeleka huku, anachonganisha baina ya ndugu, ni nani ana madhambi makubwa baina yake yeye na mwenye kunywa pombe? Anakesha vilabuni na kunywa pombe. Pamoja na kwamba katika zama hizi asilimia kubwa ukishamwona mtu mlevi basi huyo ni tariku swala. Lakini zamani, hapo zamani hapo mtu anaweza akawa ni mlevi chakari, lakini anaswali. Lakini msikitini aswali, lakini akitoka hapo atakwenda kulewa. Ilikuwa ni kawaida. Sasa ikiwa mathalan huyu ni muqimu sala na amesimama sawa sawa, lakini ana udhaifu wa kunywa pombe, na wewe kazi yako ni fitina, wafitini watu, chukua maneno hapa, popo mwaga mwaga upupu wako hapa, kufika hapa mwaga huku, wachonganisha, mara watu waanza kupigana, mara ndugu wamesusiana. Kwa hiyo wewe dhambi yako ni kubwa zaidi, kwa sababu wewe ni mufsid baina nnas, unafusidisha baina ya watu. Kadhalika alghiba na mingineyo katika madhambi. Kwa hiyo usimcheke mtu kwa sababu ya dhambi anayoifanya, kwa hiyo ni mubtala kwa dhambi fulani, ila atakapokuwa ni mujahir wa fiski, mtu anadhihirisha ufiski wake dhahiri shahir, hata ile dhambi ikiwa ni ndogo, lakini sasa mtu ameamua kuidhihirisha dhahiri shahir, dhambi ile inakuwa kubwa maradufu. Hutakiwi kudhihirisha fiski, na uadilifu wako unaporomoka kwa kudhihirisha ufasiki. Yani mathalan mwenzako yeye anakunywa pombe zake usiku, kishamaliza swala yake ya Isha anakaa anakunywa pombe alafu alala. Akiamka asubuhi inaweza alfajiri kwa safi tu, pia baki na harufu za pombe. Lakini wewe wapita mtaani ushalewa, alafu na chupa yako nyingine umetia hapa, nyingine umeshika, unakwenda zako, waonyesha watu kwamba mimi ni bingwa wa kunywa pombe. Bila shaka ni tofauti, huyu kafanya dhambi ya kunywa pombe na huyu kanywa pombe, lakini ni tofauti. Mujahir wa fisq kabira yake ni kubwa, inakuwa ni mudhaaf, dhambi yake inakuwa ni mudhaaf. Alhasil ni kwamba haifai kumsema mtu na kumfurahia juu ya dhambi anayoifanya, ila atakapokuwa ameidhihirisha, anaidhihirisha dhahiri shahiri kwamba yeye afanya dhambi fulani na hujisifu kwa dhambi hiyo.